Lazimika kumlipa hela mwananchi, lakini nimesema mpaka leo saa 12 mtendaji wa mtaa na mwenyekiti wa mtaa wanapaswa kabla saa 2 ya saa 12 wao wamesharudisha hiyo pesa, na huo ndio utakuwa msamaha wangu. Kinyume na hapo, kabla ya kesho saa 4 kitawaka kwao. Kwa hiyo sijasema kwamba hapa napo pana matatizo, lakini matatizo ya namna hiyo hayakosekani. Mwenyekiti au mtendaji anahusika kusaini karibu mara tatu, mtu ananunua ardhi na mwisho tunaingia kwenye migogoro. Unajua kabisa kwamba hili ni eneo la jeshi, lakini bado natia sahihi kwamba eneo hili sio la jeshi. Then mwisho wa siku mwananchi anaumia, alafu tunakuja mara tatu tatu hapa, mara nne, tunakuja kuanza kutatua migogoro kisiasa, jambo ambalo halifai kabisa. Kwa hiyo narudia mara ya mwisho kwamba kama itabainika ni eneo la jeshi, eneo litabaki jeshini. Kama itabainika kwamba ni eneo la wananchi, eneo litabaki kwa wananchi. Tukianza sana makofi hapa jukwani tu, mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa ametatua changamoto yetu sisi akina mama mayatima wajane. Twende kwenye sheria. Twende kwenye nini? Alafu na wewe mwananchi wangu nataka uwe muwazi. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 72 kifungu namba 9. Kama ni kifungu mahakama itakusaidia. Nataka tuelewane kwanza. Kwa kuweni wawazi ili muweze kunielewesha nini kipo, nini hakipo, na mwisho tuweze kutatua mgogoro huu vizuri. Kiboko nacho sio halali. Na ndio maana nimemuita hapa mwanajeshi mwakilishi wa jeshi la wananchi ili na yeye tu aje asikie kwamba jeshi na lenyewe aliruhusiwi kujichukulia sheria mkononi. Linaruhusiwa kulinda tu nchi yetu, lakini sio kujichukulia sheria wapi? Mkononi, kwa sababu hii ni sheria inayoendeshwa kwa mujibu wa katiba. Mtu kakosea, mpeleke kwenye vyombo vya usalama, mpeleke mahakamani ili mambo yaweze kwenda vizuri. Ukipiga ukaua, maana una kosa kubwa la kuua na lazima uende jela na uende mahakamani kwa ujumla wake. Mmenielewa wana Kijaka? Mmenielewa vizuri tabia na sifa zangu? Mmeelewa kwamba sitataka sana makofi? Mmeelewa vizuri? Mmeelewa kwamba sitataka hoja za kiharakati? Mmeelewa vizuri? Nikiwa na mawaziri wangu ambao ni mawaziri wa ardhi, waziri wa TAMISEMI, waziri wa ulinzi, watakuwepo. Tena ikiwezekana waziri wa katiba, tunaye tutamuongeza. Si umeelewa ndugu zangu eh? Lakini mwisho wa siku tutafsiri haya mambo vizuri. Sasa natoka hapa nikiwa na waahidi kwamba haya naenda kuyaratibu na wenzangu. Kwa mkiona nachelewa chelewa kidogo, mjue inawezekana mmoja wetu hayupo au la, mpaka kwa maelekezo mengine. Sio mnanipata eh? Lakini lazima tuje tufike ili angalau tutoe hayo majawabu kwa pamoja. Baada ya kusema haya, mmenielewa vizuri, si ndio jamani? Sasa kuhusiana na hiyo tarehe 20, si umenielewa, liambatanishe na hili nilivyosema. Subirini kwanza tufike kwa pamoja ili angalau tutatue kwa pamoja.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana. Lakini leo mimi nimeshafika hapa Kijaka, si ndio jamani? Hao wote wananifahamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Leo hamu yao ni wewe, kukusikia wewe. Hapa kila kiongozi aliyosimama amezungumzia mgogoro wa wananchi na jeshi letu. Wananchi wote hapa walipofika, hata barabara hawataki kuisikia, wanataka kujua hatima yao ni nini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naomba nikukaribishe. Mimi nafahamu wewe ni jembe, hakuna litakalo kushinda. Mama.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.